Oh yes, mambo vipi? Mambo ni poa sana ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feed. Bwana, this time ni habari kubwa kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Bwana, majira ya leo hii aliweza kuzungumza kuhusiana na mambo fulani fulani especially kwa masuala ya wasanii. Ikumbuke kwamba alimteua Diamond Platnumz kushika nafasi ya uwakilishi wa vijana katika suala la malaria pamoja na Shilole, lakini yes, aliwateua hao kwa ajili ya masuala hayo tu. So this time now bwana, leo ni kwamba amempongeza sana msanii kutoka Konde Gang, msanii anayetambulika kwa jina la Harmonize, mmiliki wa Konde Gang, Konde Boy, kwamba ni msanii kwanza, alisema, anazungumza kwamba ni msanii anayemkubali kwa sababu ya mashairi yake anaoimba, anajitahidi kidogo tofauti na wengine. Wengine huwa wanatukana sana. Yes, ingawa yes kuna visa mtam fulani vitu fulani, lakini kiukweli ni mwanamuziki ambaye anajitahidi kidogo. Pia ni mwanamuziki mstaarabu anayesikiliza, anapofanya anapokosea huwa anakubali na anaomba msamaha. Pia amemkubali Harmonize kwa sababu ni mwanamuziki anayetoa nyimbo nzuri. Amezungumza na kusema kwamba huwa anazisikiliza, anasikiliza nyimbo nyingi za wasanii, lakini anapenda sana nyimbo za Harmonize. Umeona, pia ukiachilia mbali anajiita ni tembo, akawa amekelewa pale kifua cha mtu mzima tembo, kwa kukisifia kwamba kifua ni kweli ni tembo. Umeona kitu kama hicho. Aha, ingawa hiyo aliwahi kuzungumza, ilikuwa ni kipindi kidogo, lakini so this time kwamba amemsifia sana Harmonize kulingana na utendaji wake wa kazi, kwamba yuko vizuri, anapiga kazi vizuri sana. Umeona, kwa hiyo amempa hongera sana na amesema atafika mbali katika sanaa yake ya muziki, na popote pale atakapokuwa anahitaji msaada basi asishindwe, asisite kufika. Ikulu iko wazi kwa ajili ya kumpa chochote kile anachokihitaji katika sanaa na tasnia yake ya muziki. Bwana, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.